Kwa majina naitwa Thomas Ombati, mmoja wa viongozi wa vikundi wa IDP Nakuru. Sisi miaka baadaye imepita na hakuna jambo ambalo limefanyika. Lakini tungeliomba the government ambayo iko ni ya Mheshimiwa Ruto, na yeye ndiye alilaunch kila kitu akiwa deputy, aweze kuangalia pale nyuma, aone zile ahadi ambazo alitoa ziwekwe kwa this financial year, watu wote waweze kukamilika na kitu kiweze kuisha. Sisi akifanya hivyo, sisi hatuna namna na tunamshukuru na kusema ni asante. Ili kwetu tuweze kukamilika na kukaa vizuri, tunaomba hayo yaweze kutimilika.
Nianze. Kwa majina naitwa George Kinuthia Karanja. IDPs wamekuwa na shida nyingi sana tangu wakati ule walifurushwa na wakaja mahali hapa Nakuru. Wengi tumekuwa integrated IDPs pamoja na wale ambao walifurushwa, walifungiwa makambi na hawakuwa wamekompensetiwa vilivyo na serikali. Tunaelewa kwamba serikali wakati ule ilikuwa imetenga pesa na ikanunua mashamba ambayo ilikuwa ipewe IDPs wakuwe resettled. Mengi ya mashamba hayo bado haijapewa watu. Ni kwa nini mashamba hayo haijapewa watu? Jambo lingine ambalo tuko nalo ni kwamba kuna zile pesa ambazo tulikuwa tumeweka mkataba na serikali tulipwe 200,000. Wengine walipewa 50,000 wakingojea 150,000 ambaye haikuwekwa kwa budget mpaka leo. Tunauliza ni kwa nini serikali imenyamazia swala hilo ambalo lilikuwa IDPs hao wapewe pesa zao. Na pia kuna wengine ambao hawakupata hata senti moja na tangu wakati ule na hawajapata chochote. Watu hawa wamekuwa wakiishi kwa njia ambayo ni ya shida. Watoto wetu hawajakuwa wakisoma vizuri kama Wakenya wengine. Wakati kazi zinapeanwa, watoto wetu hawawezi kupata nafasi za kazi, maana hata certificates hawana. Wengi hawamalizi shule, ni kwa sababu hatuna pesa za kuwasomesha. Kwa hivyo tunaomba serikali hii ambayo inaongozwa na mpendo wetu Rais Ruto, Samuel Ruto, kwamba kama kweli unapenda Wakenya wote kwa usawa, tafadhali kumbuka shida za IDPs, waathiriwa wa ndani kwa ndani ambao wanaendelea kuangamia katika nchi hii.
Kwa majina naitwa Jena Tieno. Tunahangaika hali ya juu mpaka hata watoto wetu hawana masomo. Tumefulia watu, hatukuwa wagonjwa, tumekuwa na mapresha na ugonjwa tofauti tofauti. Tunashindwa, wenzetu wengine wamelipwa 400,000, wengine wamepewa 200,000, wengine wamepewa mashamba, wengine walipata 50. Sisi hapa tujapata chochote. Tunashindwa, sisi ni Wakenya ama tulitoka Tanzania? Tunaomba serikali watueleze juu kila mara malisti ikikuja jina yetu haitoki. Tunataka tujue kama sisi ni wa Tanzania ama wa Uganda, turudi huko. Tunaomba serikali mtukumbuke.
Ya, kwa majina naitwa Julia Chelangat, natoka pande ya Muronyo. Miaka mingi imepita, watu wamekufa wakifuata hizi pesa. Wengine walifurushwa huko pande za forest, hawana mashamba, watu wamekomboa manyumba, watu wamerarukiwa na manguo, watu wako na shida. Rais, ninajua venye tunakufuata. Si tunakufuataga kwa mitandao, hata ukiona sisi ni wamama. Na tunajua wewe ni mchapakazi, wewe ni kijana mchupafu. Kwa hivyo tafadhali tunakuomba, tunalia kama wamama. Tunaomba watoto wetu wapate mchanga mahali wataita kwao, wapate nyumba hata kama ni ya nyasi mahali wataita kwao.
Pande hivi tu. Huyo akue mwisho. Wengine waende pande hii. Nega.
Tutasoma hii, alafu then you will give four people only the chance of talking.
Phone wengi. So wewe unasoma kule juu ile mpaka ya nini tumekuwa na huko.
Phone wengi.
Tuliamka mapema sana. We mundu waku ni we no amenya haria ari muno. No ni ehirie muno muno muno.
Acha ngumbure mwana wario ũhoro wa ma.
Ni ehirie.
Nona muca niĩ na ndimo. Nilikuwa nauliza unaonaje? Unajua ndio wako. Mimi leo nimekaa. We, hebu kuja.
Ikara thutha muno. Bara turenda guthie. Unajua?
Nĩũkũrũgama.
Huyo mtoto, ungekuwa hapa na mtoto hapo.